Simba Sports Club tunakwenda kumwangusha Al Ahly. Lakini dhamira ya kumwangusha Al Ahly itatimizwa na kila mwanasimba. Na mwanasimba ninayemzungumzia hapa ni mimi, ni wewe, ni kila ambaye ana moyo wa Simba, basi afahamu kabisa ana kazi ya kwenda kumwangusha Al Ahly. Kuanzia hii leo kila mwanasimba atambue ya kwamba ana kazi ya kwenda kumwondoa Al Ahly na atang'oka. Ili jambo letu liweze kutimia, lazima sisi kama mashabiki wa Simba tutimize wajibu wetu, na wajibu wetu ni sisi sote kwenda uwanjani siku hiyo. Al Ahly aingie pale Benjamin Mkapa Simba Sports Stadium, akute tayari watu wametamalaki. Tumeongezea hapo Simba Sports Stadium kwa sababu tumekarabati uwanja. Kwa hiyo wana Simba, tununue tiketi. Hiyo ndio silaha ya kwanza ya kumng'oa Al Ahly. Silaha ya pili ni kwenda uwanjani. Haya ni mashindano mapya duniani, ni mashindano yanayofanyika kwa mara ya kwanza Afrika, na katika mashindano haya zimechaguliwa timu 8 zinazojua tu ndio zinakwenda kushiriki hayo mashindano.
We tunawabeba hawabebeki, tunawabeba hawabebeki, haya tunawabeba hawabebeki, mazuri yetu wanatia ubaya, mazuri yetu wanatia ubaya, mcheza kuvimba vimba, mcheza na Simba.
Watu wengi wanatamani wangepata hii nafasi. Niwaambie tu, unapokatiza huko mtaani na jezi yako ya Simba, wanatamani hata wakufiche. Wanaumia kweli kweli, wanawaonea gere kweli kweli. Sio wao tu, watu wote wa Afrika Mashariki na Kati wanatuonea gere Simba Sports Club kwa sababu ya nafasi tuliyokuwa nayo.
Mama Samia unanielewa mie? Yes. Mama Samia unanielewa mie? Yes. Baba umoja ndo serikali, Simba imekuwa hatari, nasema ndo serikali. Simba imekuwa baba umoja ndo serikali. Simba imekuwa baba umoja ndo serikali. Simba imekuwa mchezo kuvimba vimba mwanangu anavimba.
Katika kipindi ambacho wana Simba tunapaswa kujivunia sana timu yetu, tunapaswa kutamba na kuringa na timu yetu, basi ni kipindi hiki. Walikaa watu wa CAF na wakaiona Simba pekee ndiyo inastahili, Simba pekee ndiyo inastahili kutoka Tanzania, Simba pekee inastahili kutoka Afrika Mashariki, ni Simba pekee inastahili kwenda kushiriki African Football League.
We nasema Tanzania hakuna kama Simba, nasema Tanzania hakuna kama Simba. Haya mwanangu Tanzania hakuna kama Simba. Ameni Tanzania hakuna kama Simba. Haya Tanzania hakuna kama Simba. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Wanaumia vibaya mno, inawakera vibaya mno, na sisi tunawaambia tu inawauma.
We inawauma inawakera, inawauma inawakera. Haya wache wanune wanaishi kwa kukariri, wache wanune wanaishi kwa kukariri, wache wanune wanaishi kwa kukariri. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Na sisi tunachokifanya, mgonjwa aliozidiwa tunampa sumu, hatuna huruma hata kidogo. Hii ni wiki yetu. Ndugu zangu wana Simba, tutembee kwa kuringa vibaya mno. Naambiwa mtu wa N-card yupo hapo kwenye jezi. Wana Simba, wakati tunaendelea kusikia maneno matamu huku nakata tiketi yako. Ndugu zangu, hii haijaja bahati mbaya, hatujapigiwa kura, haijaja kwa ndondokela na wala hatujapendelewa. Ni kutokana na ubora wetu tuliokuwa nao, kazi kubwa ambayo Simba tumeifanya kuifikisha hapa. Wakati sisi tunahangaika kwenye marobo fainali huko, Miaka mingi iliyopita wenzetu walikuwa wamekaa tu kijiweni wanakula kashata na majungu. Sasa inakuja African Football League ndo wanaanza na sisi tunaomba tushiriki, wakaiomba mpaka serikali ikapelekwa barua, tunaomba na nyuma mwiko washiriki. CAF wakasema wacheze watoto hii michuano.
Wena pambana na Simba yangu najipa.
Ni nguvu na sapoti kubwa ya kila mwana Simba. Lazima tuelezane ukweli ya kwamba hii ni mechi ngumu kweli kweli. Al Ahly ni mpinzani mgumu kweli kweli. Bila kushikamana wana Simba, bila kuzifunga zikakaza wana Simba, tutapata tabu tarehe 20. Lakini tukiwa pamoja, Al Ahly hata waje wa Misri wote na Farao, tunawafunga kwa Mkapa nyingi tu.
Ye wana Simba wote tuungane, ye wana Simba wote tuungane, atayecheza na Simba tufunge, atayecheza na Simba tufunge. Nasema wala tuwakomeshe jeuri yao, nasema ali ali, haya nasema wala tuwakomeshe jeuri yao. Cheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Hao ndo sisi. Na sisi ndo timu pekee yenye nyimbo nyingi barabarani. Kwa hiyo ndugu zanguni, lazima tujipange kweli kweli. Wakati tunaendelea na matangazo hapa, mtu wa tiketi kutoka N-Card yupo anaendelea kuuza tiketi. Kwa yule ambaye anahitaji tiketi, Makarimu ushamuona alipo? Basi mtafute uoneshe wana Simba walipo. Kwa hiyo watu wa Nevada na maeneo ya Buguruni, huna sababu tena ya kuhangaika kutafuta tiketi, mtu wa tiketi yuko hapa. Ndugu zanguni wana Simba, ni lazima tufanye kazi kweli kweli. Ni lazima tupambane kweli kweli, twende tukamkalishe Al Ahly. Simba kumfunga Al Ahly wala sio jambo la kushtuka. Hata wao wenyewe Al Ahly hawatoshtuka, sababu tumeshamfunga sana na tumeshazoea kumfunga. Lakini sasa hii kuna operation maalum ya kumng'oa mashindanoni. Hiko ndo kitu ambacho Simba Sports Club hatujawahi kufanya.
We jamani Simba mwenyewe unajua, jamani Simba mwenyewe unajua, jamani Simba mwenyewe unajua, Simba ndo kwetu na hili ndo chama letu, mwanangu ndo kwetu, na hili ndo chama letu, Simba ndo kwetu na hili ndo chama letu, cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho tunakitafuta tarehe 20 ya mwezi huu, ni kumtoa Al Ahly kwenye mashindano, na inawezekana. Na kumtoa Al Ahly kwa Simba Sports Club tukiamua, haijawahi kuwa jambo gumu. Tunawaheshimu, ni wapinzani wagumu, tunaiheshimu, ni timu kubwa barani Afrika, tunaiheshimu, ina mataji mengi, wana uzoefu mkubwa. Hata Daudi angemuogopa Goliati asingempiga sokoni, lakini alijitumua Daudi na udogo wake akamwangusha Goliati na ukubwa wake. Ndicho ambacho tunakwenda kufanya tarehe 20.